Na waziri wa masuala ya ndani Kipchumba Murkomen amethibitisha kuachiliwa huru kwa machifu watano ambao waliripotiwa kutekwa nyara na kundi haramu la wanamgambo wa Al-Shabaab katika kaunti ya Mandera walipokuwa wakisafiri kutoka Wargadud hadi Elwak mnamo Februari mwaka huu. Kipchumba Murkomen ambaye ameanza ziara yake ya siku 6 ya kikazi eneo la Pwani amesema machifu hao sasa wako mikononi mwa maafisa wa Kenya na watafika nyumbani hivi karibuni. Akida Kasim na mengi zaidi.
Katika juhudi za kuleta amani miongoni mwa wananchi na kuhakikisha utovu wa usalama unadumishwa, hatimaye waziri wa masuala ya ndani Kipchumba Murkomen ameanza ziara rasmi katika ukanda wa Pwani. Katika ziara yake, Murkomen amesema kwamba chifu watano waliokuwa wametekwa nyara na kikosi cha kundi haram cha wanamgambo wa Al-Shabaab sasa wapo huru na salama.
We decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in future, in the near future, once our chiefs are within the country, and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing.
Mohamed Adawa ambaye ni chifu wa kaunti ndogo ya Elwak, Mohamed Hassan, Abdi Hassan, Mohamed Nur Hache na chifu msaidizi wa kaunti ndogo ya Elwak Ibrahim Gabo ndio waliokuwa wametekwa nyara mnamo mwezi Februari mwaka huu walipokuwa wakisafiri kutoka eneo la Wargadud kuelekea Elwak.
There are men and women who are making great sacrifices. The fact that we don't discuss threats of terrorism and Al-Shabaab and so forth every day does not mean that our country is not facing constant threat from this element.
Waziri Murkomen alipongeza juhudi za ushirikiano kati ya jamii na serikali ya kitaifa na kaunti ya Mandera kuachilia huru kwa mateka hao. Aidha, aliongezea kwamba maafisa wa polisi katika mipaka ya Kenya walisifiwa kwa kushika doria usiku kucha katika kulinda nchi licha ya vitisho kutoka nje.
You know that the challenges that have been in the coast region for many years and as a country as a large is dealing with issues of gangs, from MRC to the Panga Boys. And once in a while or in a particular season, you will see a resurgence of gangs in the region, and that will form strongly part of my presence here
Waziri huyo leo ameanza rasmi ziara yake ya siku 6 katika kaunti zote 6 za ukanda wa Pwani ikiwemo Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, Taita Taveta na Lamu. Ziara hiyo inajiri kufuatia kuzuka upya kwa magenge ya wahalifu yanayowatia hofu wakazi. Hata hivyo, Murkomen aliwahakikishia wakaazi na watalii usalama.
in the region, but there is no cause for alarm. There was recently some false alarm about the dangers faced by our tourists, but I have been briefed accordingly. The situation that occurred is nothing to worry us. It is containable.
Aidha, ziara hiyo pia inalenga kumkutanisha pamoja na machifu, machifu wasaidizi na viongozi wa mitaa, ambapo watafanya mikutano ili kuja na mikakati kabambe ya kukabiliana na tishio la matumizi ya dawa za kulevya na kuzika janga hilo katika kaburi la sahau eneo la Pwani. Akida Kasim, Runinga ya KU.